Hello, habari mpenzi mtazamaji wa Masanja TV. Karibu tena katika kipindi chetu pendwa kabisa ambacho kinatuzamisha kwenye neno la Mungu, kinachokujia mara tatu katika wiki. Na hii tu ni kukusaidia kuwa na maisha ya uhuru kama ambavyo tunasisitiza kila siku kwamba Biblia inasema utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Nasi tutasisitiza, tutaenda deep kama kilivyo kipindi hichi, tunaenda kudadavua neno la Mungu hatua mpaka hatua. Na kwa sasa hivi tuko katika kitabu cha Waefeso. Hii ni sehemu ya 4. Kama haukufanikiwa kuona sehemu zingine zilizopita, tembelea Masanja TV, utavikuta vile vipindi na utafuatilia uweze kwenda peji moja na sisi. Last time mimi nilifurahi sana na nilifurahi baada ya kujua baadhi ya kweli zinazopatikana katika kitabu cha Waefeso. Zamani nilikuwa nasoma labda mstari mmoja na kuchukua kweli fupi fupi, lakini nimeweza kujua kweli nyingi kwamba kwanza kitabu cha Waefeso kiliandikwa kikapelekwa kwenye mji mkuu wa Efeso. Efeso ilikuwa ni mji mkuu ukifananisha mfano Dar es Salaam ama Nairobi kama Bishop alivyotuambia awali, ambapo ni sehemu ambazo zinasemekana kitu kikisambaa kinaweza kuwafikia watu wengine hata mikoa mingine kwa haraka. Kwa mfano hapa Dar es Salaam tunajua hata mtu akivaa socks juu ya suruali ikaonekana ndio fashion imevuma, basi mikoani kote wataiga. Kwa hiyo yeye alikusudia kukipeleka kile kitabu cha Efeso pale Efeso kwa sababu alijua ni cha muhimu sana na ni njia ambayo itasaidia kusambaa kwake. Kwa hiyo ni kitabu cha muhimu sana kwa Wakristo na waliandikiwa Wakristo, ambaye Wakristo ni mimi na wewe, na hata kama bado hujawa Mkristo usiogope, kwa sababu ukishajua faida za kuwa ndani ya Kristo baadaye kuna njia za kufuata ili kuweza kuwa katika kundi hili. Basi nisiwachukue na maneno mengi kwa sababu tulifaidika sana wakati uliopita. Tuliweza kujua kwamba sisi tukijua kweli za kitabu cha Efeso, hata Biblia ikiwa mtu akifanikiwa kuibia Biblia nzima akakuachia tu hicho kitabu, kinakuwezesha kuishi maisha ya ushindi. Tuende kuendelea kuona kweli mbalimbali katika kitabu cha Efeso. Na leo tena katika kipindi chetu tunaye Bishop wa makanisa Word Alive, Bishop Deo Lubala, yuko pamoja na sisi, ataenda kutuchukua hatua mpaka hatua kutoka tulipoishia wakati uliopita na tuone tunaenda deep kiasi gani. Karibu sana. Karibu Bishop.
Asante sana Happy. Kwanza nashukuru sana kwa kunikaribisha katika kipindi cha Kweli Series. Watu wamekuwa wakinipigia pia simu wanaonifahamu waliponiona katika kipindi hiki wananiambia mafundisho yanawabariki sana. Labda nikwambie mtazamaji, ndio hii sababu kwa nini tuko hewani.
Amen.
Lengo ni kutaka kukutia moyo na kukusaidia, na hiki kitabu nimekwambia ni safari nzuri ambayo haitakuacha katika mazingira uliyokuwa nayo, kwa sababu itakupa ufunuo, ufahamu na uelewa mzuri sana wa neno la Mungu ambao utautumia kwa maisha yako yaliyobaki hapa duniani. Leo nataka tuendelee tena katika kitabu cha Efeso. Na kama ambavyo tulisema, hakuna ambaye amezaliwa mara ya pili hana neema. Unaona? Maana yake ni neema ndio ilikufikisha katika maisha ya wokovu na ndio maana unayo. Na Biblia inasema kwamba Paulo alipokuwa akiwaandikia wale wanafunzi, watu waliomwamini Yesu Kristo, akawaambia neema i kwenu, unaona, na amani zitokazo kwa Mungu. Maana yake ukisoma kwenye Biblia ya Kiswahili inasema neema na iwe kwenu, lakini tafasiri sahihi ni kwamba neema i kwenu na amani zitokazo kwa Mungu. Neema, neno neema maana yake ni ustahirisho wa kuweza kuwa na mahusiano na Mungu, ni ustahirisho wa kuweza kupokea chochote ambacho Mungu anakupatia. Lakini neno amani ni neno kubwa zaidi, ni neno ambalo linamaanisha kwamba sasa hivi yani hakuna ambacho unamisi katika Mungu. Unaona? Maana yake umetoshelezwa. Unaona, neno amani maana yake ni utoshelevu. Maana yake hakuna kilichopungua, hakuna kilichokosekana, vyote umepewa. Ndio neno amani. Mara nyingi tunasema amani iwe kwenu, watu wafahamu maana neno amani. Lakini neno amani kwa Kiyunani ni Irene. Na neno hilo hilo kwa Kiebrania ni shalom. Kwa hiyo watu wengi wanasema shalom, wanasema Irene, lakini hawafahamu maana yake ni kwamba hauna ulicho ambacho huna. Ndio maana yake. Sasa Paulo alikuwa anataka Waefeso wajue baada ya kuweka maisha yao kwa Yesu Kristo ni kwamba wametoshelezwa. Yale mahusiano yao na Mungu kwa njia ya imani katika Kristo yanawafanya wasiwe na kitu kilichopungukiwa. Kama watajua neno la Mungu na namna ya kuziendea zile baraka ambazo ni zao, basi hakuna mapungufu. Na ndio maana ukiona mstari ule wa 3 katika kitabu hicho cha kwanza, ni sura ya kwanza cha 3 inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Maana yake nini? Maana yake hakuna baraka tena ambazo mtu aliyeweka maisha kwa Yesu Kristo ambazo hana.
Tatizo ni kwamba watu hawajui sasa namna ya kuzileta zionekane katika udhihirisho katika maisha yao. Sasa ni elimu ya neno la Mungu ndio inaweza kusaidia kuweza kujua sasa unazi access namna gani, unazifikia namna gani hizo baraka zionekane katika maisha yako ya kila siku. Na ndio hiki ambacho tuko hewani kutaka kusaidia. Mstari unaofuata anasema hivi: kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Unaweza kuangalia lengo haswa la Mungu mwanadamu ayaweke maisha kwa Yesu Kristo ni kwamba amfikishe mahali ambako mwanadamu hana hatia machoni pake, ana mahusiano ya moja kwa moja na Mungu na kwamba hana hatia. Maandiko anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye, yani katika Kristo, anasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia katika hatia mbele zake katika pendo. Maanake hilo ndio lilikuwa lengo na kusudi kamili. Sasa Paulo alikuwa anataka Waefeso wajue maamuzi waliofanya kuyaweka maisha yao kwa Yesu Kristo yamewafikisha katika maeneo wana mahusiano na Mungu sasa, na machoni pa Mungu hawana hatia. Unaona? Hawana hatia kabisa. Ningeweza kuelezea zaidi na zaidi, lakini nataka tuende mbele ili kwenda kuona. Mstari wa 5 anasema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Paulo anawaelezea wana Efeso kwamba uchaguzi huu aliofanya Mungu kumchagua mwanadamu kwa njia ya imani katika Kristo. Maana yake watu wengi wanasema hivi, kama Mungu alichagua Efeso, labda mimi sijachaguliwa. Hapana. Unatakiwa ufahamu kitu kimoja. Ukimwamini Yesu Kristo unaingia katika kundi la watu waliochaguliwa. Unaona? Na kumwamini Yesu Kristo ni swala la hiari ya mtu. Unaona? Yaani mtu anafanya maamuzi baada ya kusikia habari njema, anafanya maamuzi ya kumwamini Yesu Kristo. Unaingia katika kundi la watu waliochaguliwa. Sasa anasema lengo la kuwachagua ni Mungu alikuwa anataka awafanye wale wawe wana. Unaona? Sasa hili neno wana maana yake watu ambao wanaweza sasa, unajua kitabia mtu anapokuwa mtoto au mwana katika familia anaingia katika listi ya watu ambao wana nafasi ya kurithi mambo ndani ya wazazi wao. Mungu alikuwa anataka waingie wana ili tupate nafasi ya kuweza kupokea urithi unaotokana na Mungu. Na ili uweze kufahamu mambo ambayo Mungu ameturithisha, unatakiwa ufahamu utajiri alionao Mungu, mali alionao Mungu, uwezo alionao Mungu, hekima alionao Mungu, nguvu alizonazo Mungu. Ukifahamu hizo katika Yesu Kristo, ni lengo la Mungu mwanadamu aliyemwamini Yesu Kristo aweze kuwa na share ya urithi ambayo inamfanya huyu awe na hekima, awe na amani, awe na uzima, awe na furaha, awe na ushindi, utembee katika nguvu. Kwa hiyo Paulo alikuwa anawaambia kanisa la Efeso, mmefanya maamuzi ya maana kumpokea Yesu Kristo, kwa sababu sasa mmeingia katika chaguo la Mungu la kuwafanya nyinyi muweze kuwa wana. Unaona? Na haishi tu asema wana, anasema sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Maana yake inatokana na hiari ya Mungu mwenyewe. Unaona? Watu wengi wanasema unawezaje kuwa mwana? Biblia inasema wote waliompokea Yesu Kristo walipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Unaona? Kwa hiyo ni kwa sababu ya imani katika Kristo Yesu unapata nafasi ya kuwa mwana na unapata nafasi ya kuwa katika listi ya watu ambao wana halali ya urithi katika Mungu. Mstari unaofuata unasema, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Maana yake Mungu ametuneemesha. Neno kutuneemesha hapa maana yake amekutubali. Unaona? Yaani tumepata kibali kwake. Mungu ametustahilisha. Unaona? Ametufanya kwamba tunastahili machoni pake. Paulo alikuwa anataka Waefeso waliomwamini Yesu Kristo wasijione hohehahe, wajione wameingia katika mahusiano yenye thamani na maisha haya ambayo yani sasa wana nafasi ya kuweza kupokea hekima ya Mungu wakaitumia katika mazingira yao, wakapokea maarifa ya Mungu ikawatumia katika mambo ambayo yanawakabili katika maisha haya. Ukisoma tena mstari unaofuata anasema katika yeye huyo, maana yake anasema katika yeye, maana yake ndani ya Yesu. Unaona? Anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Sasa hili neno hapa imetumika masamaha ya dhambi. Ukilisoma katika lugha iliyotumika kutafasiri maandiko ya awali, yani lugha ya Kiyunani, ni neno aphesis. Neno aphesis lina maana ondoleo la dhambi. Unaona, kwa sababu kuna tofauti ya msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi. Mtu aliyeweka maisha yake katika Kristo anapata ondoleo la dhambi. Unapozaliwa mara ya pili unapata kitu kinachoitwa ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi maana yake mbele ya macho ya Mungu huna hatia. Kumbuka tumesema alichagua ili atufanye tuwe watakatifu, watu wasio na hatia machoni pake, kwa sababu unakuwa umepata ondoleo la dhambi. Sasa mtu aliyepata ondoleo la dhambi, ikitokea amefanya kosa au amefanya kitu ambacho sio sawasawa na neno la Mungu, akaomba msamaha, anapata msamaha wa dhambi. Unaona? Kwa hiyo kuna tofauti ya ondoleo la dhambi na msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi anapata mtu aliyeokolewa. Ondoleo la dhambi anapata mtu ambaye hajaokoka.
Unaona, anapoweka maisha yake kwa Yesu Kristo kwa mara ya kwanza anapata ondoleo la dhambi. Na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili hapati msamaha wa dhambi kama ambavyo watu wanafikiria, kwa sababu utapata msamaha wa dhambi, huyu anatakiwa azaliwe mara pili, afufuliwe, awe hai, alafu sasa akikosea ndio apate msamaha wa dhambi. Hii ilikuwa ni kitu ambacho Paulo alikuwa anataka Waefeso wafahamu. Ni mahusiano yenye thamani sana kumwamini Mungu na kwa njia ya imani ya Yesu Kristo. Angalia mstari unaofuata, unasema hivi, naye alituzidishia hiyo. Anazungumzia hiyo nini? Anazungumzia hiyo hekima. Unaona, yaani hiyo neema. Unaona, alizidisha. Lengo ni kwamba katika mazingira mbalimbali na maeneo mbalimbali mwanadamu aweze kuwa na uwezo wa kuaccess baraka za Mungu kwa sababu ya hiyo neema. Maana yake ni wingi wa neema katika maeneo mbalimbali yamsaidie kuweza kukava mambo mengi anayohitaji katika maisha haya. Anasema naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Watu wengi huwa wanashindwa kuelewa kwamba mapenzi ya Mungu yamewekwa wazi kabisa ndani ya neno la Mungu. Naona mtu angesema unajua huwezi kujua mapenzi ya Mungu. Hapana, kama ni msomaji wa maandiko, haya maandiko yanatufunulia mapenzi ya Mungu, yanatupa kufahamu mpango wa Mungu, yanatupa kufahamu fikra za Mungu, yanatupa kufahamu yale ya Mungu anayotutakia. Kwa hiyo katika Biblia hapa nasema hivi, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Unaona, maana yake skill ya kuweza kujua jinsi ya ku access mambo ya Mungu. Anasema akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yani Kristo. Mungu alikusudia jambo fulani ndani ya Kristo ili watakaomwamini waweze kuaccess na hizo baraka ambazo ziko ndani ya Kristo. Anasema yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Sasa hapa tunachoonyeshwa ni nguvu ya unganiko. Kwa sababu hata kama ni mwanafunzi wa Biblia utakumbuka katika kitabu cha Yohana Yesu asema hivi, siku ile mtafahamu kwamba mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu na nyinyi mko ndani yangu. Maana yake tumeingizwa kwenye unganiko, kwenye cross union. Kuingizwa kwenye cross union maana yake sasa hivi wewe tuna ushirika, yani wewe ambaye ni mwanadamu umeunganishwa na Mungu. Kwa hiyo unaitwa ni super natural. Unaona? Kwa sababu kuna natural part ya wanadamu afu kuna super part ya Mungu. Na ndio maana hapa anasema hivi, yani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. Unaona? Maana katika Yesu Kristo tumeingia katika ile unganiko linatufanya tuweze kuwa watu supernatural. Msikilizaji wangu, nataka nikwambie usikose kabisa kufuatana na sisi katika series hii, kwa sababu imeshehena ukweli ambao utakubadilisha maisha yako. Na mimi nakwambia, mwambie na jirani yako. Na kama hujasikiliza series za kwanza, fuatilia katika YouTube. Utagundua kwamba tumetokea katika somo la kwanza, la pili, la tatu na leo hii la nne. Ni lengo nataka tukufikishe mahali fulani.
Ya, ni kweli kabisa. Yaani leo nimekaa kimya maanake nilikuwa nasikiliza mtiririko unavyokwenda, napata kitu. Yaani nadhani pia Paulo alikuwa anasisitiza sana kwa hawa watu kwa sababu ni kama ambavyo tumesikia historia wa Efeso kwamba walikuwa ni mji ambao una ushirikina mwingi, afu na ni mji fulani ambao una imani za kipotofu nyingi.
Yes. Potofu.
Kwa hiyo yani ilikuwa ni ufrimason fulani hivi.
Sana, yani kwa yani mambo fulani fulani tu, yani watu wamishemishe, utapeli tapeli, unaona?
Miungu, miungu, mishemishe. Sasa yani nadhani alikuwa anatumia nguvu ya kutosha kuwaingizia huu ukweli ambao sasa ni ukiuamini huo ukweli, yani kwa hali ya kawaida mwanadamu ni ngumu sana kuamini kwamba baada ya kumpokea Yesu eti ghafla amefanyika mtoto wa Mungu. Ghafla amefanyaje? Anaambiwa kwamba amebarikiwa kwa baraka zote ndani ya Kristo Yesu. Yani anaambiwa kwamba yeye ni nini? Ni mrithi pamoja na Kristo. Anaambiwa kwamba yeye ana neema. Hizi vitu vyote zinazotajwa hapa, mtu inakuwa ni ngumu. Hata sio tu wa Efeso walikuwa wanasisitiza, kwa sababu iliandikwa kwa ajili ya waamini watakatifu.
Watakatifu.
Hata sisi makanisani, yeyote aliyozaliwa mara ya pili, hata sisi makanisani bado kuna struggle kubwa sana, kubwa sana.
Yani yoyote aliyezaliwa mara pili.
Mtu asipojua ukweli, kila siku anaomba neema, kila siku anaomba kubarikiwa. Yaani hivi vitu wote tulivyotajiwa hapa kwamba tumepewa bure baada ya kumkubali Yesu ni vya kwetu.
Yeah. Yesu alisema amani niwaachie ninyi.
Amani.
Neno amani ni kubwa sana. Unajua ulivyosema Happy ni kweli, watu wanaona ugumu. Na ni sawa, mimi I understand, naona ugumu kama una base ya neno la Mungu, Namna yote, kwa sababu neno la Mungu ndio basis ya imani na practice ya maisha ya imani.
Yeah.
Kwa hiyo kama mtu hana uelewa neno la Mungu hawezi kujiepusha na ujinga.
Yeah.
Unaona?
Hawezi. Yaani alafu tunafanyaje? Tutumie midomo yetu, tutambue ile nguvu ambayo iko katika kutamka. Ile nguvu ndio inakufanya uishi maisha pia, yani unachokitamka ndio kitu ulichokiamini. Kwa hiyo mtu unakuta anaimba vitu ambavyo viko nje ya neno la Mungu. Unaona? Anaomba amani, anaomba kubarikiwa. Yaani hizo zote ni sawa sawa, zinagonga hapa zinarudi chini kwa sababu ameshakupa. Ene, kipindi kimefikia mwisho, na usikose kuungana na sisi katika kipindi kijacho, sehemu ya 5. Itaenda deep deep deep. Unaona kwamba maneno yanazidi kuwa mengi, knowledge inazidi kuwa kubwa, tunatamani kwenda zaidi lakini muda umetutupa mkono. Endelea kutafakari hayo, endelea kutafakari ukuu wa Mungu na baraka za Mungu alizotujalia baada ya kumpokea yeye, na usikose kuangalia Masanja TV kipindi kijacho, Kweli Series. Hapa ni sehemu pekee ambapo unapata habari njema na unajifunza ukweli wa Mungu, unaenda kukuweka huru. Asante sana Bishop Deo.
Asante sana.
Karibu sana mtazamaji, usikose.
Masanja Television, we do gospel.